Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana mwanamichezo, nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu zote ambazo tunakuletea kupitia hapa hapa Msela TV, na ninakuletea raundi ya 4 Azam Sports Federation Cup, matokeo ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kulikuwa kuna mechi ambazo ni tano zikiwa zinachezwa ili kuweza kupata wale ambao watafuzu katika hatua nyingine tena ya 16 bora, na matokeo ni kama ifuatavyo. Leo kulikuwa kuna mechi ya Kagera Sugar ikimkaribisha Mighty Elephant, ambapo Kagera Sugar imefanikiwa kusonga mbele kwa kushinda kwa magoli 2-0. Lakini Namungo FC ilikuwa inamkaribisha Biashara United ya Mara, ambapo Namungo imeweza kufanikisha kuibanjua kwa magoli 2-1 Biashara United. Lipuli FC pia na wenyewe walikuwa uwanjani leo wakimkaribisha Kitayosa FC, na mechi hadi dakika 90 ilikuwa ni 2-2, lakini Lipuli akapoteza kwa mikwaju ya penati 4-5, akifungwa yeye 5 ya akifunga 4. Lakini mechi kubwa pia ambayo leo ilikuwa inatizamwa kwa hali ya juu kabisa ni mechi ya Yanga ikimkaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale, na mechi kuweza kumalizika kwa Yanga kushinda kwa magoli 2-0 na magoli yakifungwa na wageni Bernard Morrison kwa penalty, lakini pia Yikpe mwenyewe akifunga huyu Ivory Coast. So timu ambazo zimefanikiwa kusonga mbele kuingia hatua ya 16 bora ni Yanga, Namungo, Stand United, Kitayosa FC na Kagera Sugar katika mechi tano za leo. So Yanga itakutana na Namungo, I mean Yanga itakutana na Gwambina. Yes, itakutana na Gwambina kuweza kushindana nao sana kuona itakuwaje. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana info zote ndani ya muda mwafaka kabisa na bila kupepesa macho, unakuwa unazipata hapa hapa. Niseme asante na karibu sana.